Mwana FA na AY washinda rufaa shauri la mabilioni ya Tigo, ambapo imeeleza mahakama ya rufaa imetengua hukumu ya Mahakama Kuu iliyobadilishwa uamuzi wa awali wa mahakama ya wilaya Ilala katika kesi ya madai ya haki miliki iliyofunguliwa na wasanii wa Bongo Flava Hamisi Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA na Ambwene Yesaya almaarufu kama AY dhidi ya kampuni ya simu ya Mark T Limited maarufu kama Tigo, sasa ikijulikana kama Honora, ambapo uamuzi huo umetolewa Alhamisi Agosti 7, 2025 na jopo la majaji watatu likiongozwa na Gerald Ndika pamoja na Patrine Kente na Latifa Mansuri. Majaji wameamuru Mahakama Kuu kusikiliza tena sababu nyingine za rufaa zilizowasilishwa na Tigo ambazo hazijadiliwa awali. Mahakama ya Rufaa imekubaliana na hoja ya warufani Mwana FA na AY kuwa mahakama ya wilaya Ilala ilikuwa na mamlaka ya kusikiliza kesi za haki miliki, kinyume na hoja ya Mahakama Kuu kwamba haikuwa na mamlaka hiyo. Awali Mahakama Kuu ilikuwa imebatilisha hukumu ya mahakama ya wilaya Ilala iliyowapa ushindi wasanii hao na kuwalipa fidia ya shilingi bilioni 2.1 kutoka Tigo, ikidai kuwa mahakama ya wilaya haikuwa na mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo. Na hivi ndivyo ambavyo wasanii hao wameweza kujishindia kesi hiyo ambayo awali ilisikilizwa na mahakama ya wilaya ya Ilala, lakini baadaye kampuni ya Tigo ikaweza kukata rufaa na kupeleka Mahakama Kuu, na Mahakama Kuu ikaweza kuamuru kwamba mahakama ya wilaya haina uwezo wa kusikiliza kesi za aina hiyo, hivyo walikuwa kinyume na utaratibu na sheria zilizowekwa. Hivyo na wilaya hiyo ambayo mahakama hiyo ambayo iliweza kuwapa rufani ya kuweza kushinda takriban bilioni 2.1 ambazo walikuwa wanashtaki kutokana na kutumia nyimbo zao bila rufaa katika miito ya simu.